Guys, naitwa Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Bwana, tuko hapa leo na mwanadada mrembo kabisa anayefahamika kwa jina la nani? Unaitwa nani dadangu?
Janet.
Janet. Tupo na Janet. Tumemtafuta leo hapa kwa ajili ya kumhoji mawili matatu kwa yale ambayo sisi tumeyaona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu dada na tukio lake zima kwa ujumla. Bwana dadangu, hapo ndo nyumbani sio?
Nyumbani hapa.
Kumbe mwanangu wewe wakishua eh?
Kawaida.
Sasa kawaida mwanangu, magari kibao yote ya dingi hawa wapangaji.
Ya dadi ya.
Ya dada, tena babako.
Ya dadi.
Ah, babako eh? Ah, sawa. Dadangu mimi nimekutafuta, kuna kitu nimekiona kwenye mitandao ya kijamii umeona, nikasema kitu kama hiki kwa sababu kimenigusa siwezi nikaacha kikanipita, umeona. Nimeamua kukutafuta leo ili niweze kukuuliza au sema na kuhusiana na kile kitu dadangu. Kwanza pole sana.
Sasa pole ya nini?
Pole.
Pole ya nini?
Hujaumia?
Kuumizwa vipi yani?
Dadangu mimi nikufungukie tu ni kwamba tukio lako mimi niliona la kufumaniwa na mwanaume wa mtu umeona eh? Na tukio lako lilionyesha kabisa ulipigwa sana. So hiyo ugomvi uliokuwa mule ni ugomvi mtiti. Video yako imetrend sana nimeiona. Sasa dada yangu ndio maana nikwambia kwamba hujaumia.
Kwanza yule sio mume wa mtu, wale ni wapenzi tu.
Ile akuwa mumeo halali, Mpenzi wake.
Ni mpenzi tu.
Du, bwana, kumbe yule jamaa alikuwa ni mpenzi wake tu na sio mumewe, au sio bwana? Lakini mbona kama niliona yule alizungumza kuwa wewe ni rafiki yake kabisa, yani yule mwanamke anasema wewe ni rafiki yake kabisa. Sasa ilikuwa kuwaje wewe ukatembea na mpenzi wa rafiki yako?
Yule ni rafiki yangu kweli, ila cha kwanza nilikuwa nimelewa, cha pili pesa.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikufanya wewe uishi na mpenzi wake ni kwamba pesa, alafu cha pili ulikuwa umelewa. Yani wewe
Cha kwanza ulevi, cha kwanza ulevi.
Kwa hiyo ulevi ulikuponza.
Alafu cha pili pesa.
Kwa hiyo ina maana kwamba siku ambayo amekutafuta wewe ilikuwa siku ambayo ulikuwa siku ambayo ulikuwa umelewa, si ndio?
Niseme yule shemeji tangu siku nyingi alikuwa ananisumbua. Nilikuwa namkataa, ila tulikutana kitambaa cheupe, alikuwa ananitumia text, tukatoka nje tukaongea, kanishawishi. Pesa, ulevi pesa.
Kwa ina maana kwamba pesa ndio kila kitu kwenye hii dunia, au sio bwana? Lakini dada yangu, wewe kwa nini ulishindwa kukaza na kwa nini uliamua kuvumilia bila kumwambia shoga yako kama alikutongoza kwa muda mrefu? Ulishindwa kumtafuta shoga yako na kumwambia bwana, mimi mpenzi wako ananisumbua sana. Ulishindwa kumtafuta?
Nisingeweza, sitaki kuchonganisha watu.
Sasa usingeweza vipi shoga yako? Au nyinyi mlikuwa ushoga wenu wa kudandadanda, hamna maelewano mazuri, yani ushoga wa kinafiki?
Hamna, yani kiasi kwamba bwanake nitongoze nimwambie? Hapana, uchonganisha.
Sasa kwa nini? Eh? Ina maana sawa. Kwa mfano leo imetokea wewe mpenzi wako amemtongoza rafiki yako mwingine, achana na yule ambaye alifumania na mpenzi wake, amemtongoza, au sio bwana? Alafu wewe haujui, au sio bwana? Yeye akaja kukuambia, ina maana kwamba akakuchonganisha.
Uchonganishi huo.
Sio ndio urafiki wa halali jamani, mimi kaka, sio urafiki wa halali kwamba unapoona tukio la mwenzio au sio, au ukiona rafiki yako amefanyiwa tukio, si lazima ukamwambia bwana, mimi mpenzi wako ananisumbua sana, ananitongoza hivi, kaa vizuri na shemeji, mwambie mimi sitaki hizi habari, sitaki kugombana na wewe, sitaki kuachana na urafiki na wewe, tumetoka mbali. Ushinda kumwambia hivyo shoga yako?
Hapana, yani kuna kuchonganishi pia urafiki unaweza ukapungua.
Unaweza kupungua. Sawa, lakini tunaomba sauti kidogo dadangu, watazamaji nao wakusikie. Sauti naibana sana dadangu, toa sauti. Kwa hiyo umeeleza kiufupi, unasema kwamba unaweza ukachonganisha kumwambia mpenzi wako, nani mpenzi wake kwamba anakutongoza, unaweza kuchonganisha.
Chonganishi huo.
Dadangu, hapana, unakuwa unakosea sana. Next time wewe sema, yani bora wewe ugombane na rafiki yako kuliko rafiki yako akikushuhudia kama vile, au si bwana, na mpenzi wako akufumania kama vile, yani kwa changamoto. Si unaona kama umepata changamoto sasa hivi urafiki tena na shoga yako upo upoje?
Mawasiliano hatuna.
Hamna mawasiliano kabisa.
Ni block kabisa.
Sasa umeona kama ungekuwa umwambia mapema sisi sasa hivi ingekuwa imeisha. Yani sasa hivi yameisha na sasa hivi mnaendelea na urafiki wenu, pengine angeachana na mpenzi wako, lakini wewe urafiki wenu ungeendelea. Uone kama ndio ingekuwa ina tija sana kuliko ulichokifanya.
Sikufikiria hayo yote.
Kufikiria.
Kama itatokea.
Kwa maana yake wewe ni mchongo pesa, yani pesa hiyo ndio imekufanya kwamba leo hii wewe na rafiki yako tena hamuna urafiki.
Kwanza ilikuwa akili ya pombe, afu ukiangalia pia pesa. Maana yote yakatokea.
Kwa hiyo tuseme kama ingekuwa hujalewa alafu akuletea pesa usingekubali.
Nahisi ingekuwa hivyo.
Yaani ungekubali.
Nahisi sijui nisemeje hapa.
Yaani maanake wewe kikubwa pesa tu. Yaani pombe imekuwa kama kisingizio, kikubwa pesa, kwa sababu hapo umekiri kama ingekuwa hujalewa amekuletea pesa ungekubali au ungekataa?
Nahisi zile kwanza zilikuwa akili za pombe. Nahisi ningekataa.
Ungekataa.
Eh.
Kwa sasa hivi na wewe ina maana kwamba mmeblokiana wewe na shoga yako mlikuwa mnakaa majirani au kila mtu alikuwa anakaa mbalimbali?
Ah, tulikuwa tunakaa mbali.
Mbalimbali.
Mm.
Ah, yeye anakaa wapi?
Eh, anakaa Tabata.
Anakaa Tabata.
Eh.
Ah, unaweza ukanipa namba yake nami nikamtafuta nikaenda kumuuliza mawili matatu baada ya hapa?
Haina shida.
Haina shida. Kwa sasa una mpenzi au una mpenzi? Pengine ndugu mtazamaji pale anaweza akasema kama ana mpenzi na sisi tujiokotee.
Ah, niko single.
Upo single. Uko tayari kuolewa?
Ah, ni bado.
Kuolewa bado.
Ah, bado.
Ah, kwa unakula kwanza ujana, si?
Ah, bado ninavyojiona bado.
Sasa hapo kwenye swala la hela hapo umetuchanganya kidogo. Kwa hiyo maana yake mtu akija na kitita hapo akitaka kuishi na wewe fresh.
Ah, nimesema akili za pombe lakini.
Akili za pombe. Sasa ikitokea sasa mwanaume sasa lili, yani mfano kama mimi hapa nakwambia bwana, mimi na shilingi 40,000 hapa au 60,000 hapa nataka tukaishi vipi?
Ah, mimi siuzi.
Hauzi. Ah, sijamaanisha kwenye kuuza.
Hapo siuzi au mmaanisha nini?
Ah, nimemaanisha kwamba tunatoka tu ile siku moja tu.
Ah, hapana.
Haiwezekani. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa hapa nyumbani unaishi na nani?
Wazazi wangu wote.
Na wazazi wako. Na hapa wapo sasa hivi hawa wapo?
Ah, wapo wametoka.
Hawapo. Sasa mbona magari yapo hapa, yapo tu hapa, yapo tu hapa ananiambia.
Unajua tuna magari mangapi?
Eh.
Kutosha.
Na magari mengi. Kwa mwanangu wewe wakishua eh?
Ah, hamna, kawaida tu.
Ah, wewe wakishua eh.
Kawaida.
Mimi nataka namba yako, nini mimi nataka niwe mchumba wako. Utaweza kunionga?
Ah ah.
Eh.
Hapana.
Hawezi. Ah, sawa. Sasa tumalize, unawaambia nini wale wote ambao wanapenda kutembea na wanaume za watu au wanaume ambao wanapenda kutembea na wake za watu? Kwa sababu wewe limeshakukuta au sio bwana, inawezekana watatoa darasa zuri kwa wale ambao sasa hivi wananyapia nyapia wake za watu au waume za watu.
Ah, kwanza mimi sijatoka na yule kwamba ameoa. Wale ni wapenzi tu. Ni wapenzi wale.
Tunarudi hapo hapo, yaani ukizungumzia mpenzi ndo tunaelekea huko huko kwenye masuala ya ndoa. Pengine wangefunga ndoa baadaye, lakini wewe sasa hivi umekuja kuwavunjisha ndoto zao. Tunazungumzia sasa, tuashumu kama sasa alikuwa ni mkewe, au sio bwana? Nataka utoe darasa kwa wale watu ambao wananyapia wake za watu au waume za watu, waambie kitu hapo.
Washauri kitu.
Washauri kitu chochote kile ili wajifunze na wao.
Ah, wajifunze nini? Au kisa mimi nimepiga ndio wajifunze nini?
Si ndio? Yaani maana yake kwamba umepigwa kwa sababu umetembea na mpenzi wa mtu. Sasa wale ambao wanatembea na wapenzi za watu au wanatembea na wake za watu, unawashauri nini?
Waache tu.
Waache. Ni kwamba umeamini kwamba mke wa mtu sumu na mpenzi wa mtu ni sumu, si ndio? Umeamini. Bwana, alamsiki bin Nole, hii ni Mabuti TV, so usisahau kusubscribe na like na comment katika chaneli yetu. Bwana, leo tulikuwa na mwanadada ambaye alifanyiwa tukio la kufumaniwa na mpenzi wa shoga yake, au sio bwana? Ameeleza kwa ufupi na machache, lakini yanafundisha. Anasema kwamba msije mkatembea na wanaume za watu au mkatembea na wapenzi wa watu, kwa sababu huwezi kujua wamepanga nini, wamepanga malengo gani. Kama hivyo sasa hivi anajutia, si unajutia sasa hivi eh? Unajuta kabisa kwamba ulichokifanya kwamba unaona kabisa kumpoteza rafiki yako sio kitu kizuri.
Najuta Ah, najuta.
Bwana, si umeona? Anasema kwamba kitu kile alichokifanya sio sahihi na anajuta kumpoteza shoga yake na kuvunja mahusiano na mpenzi wa rafiki yake. Bwana, alamsiki bin Nole, naitwa Mabuti OG, karibu sana.